Hey guys, hope all is well. I'm Murengi Clara, and in case you are new here, welcome, and kindly don't forget to subscribe, like, share and comment. And for the returning subscribers, asanteni sana kwa kuja tena and we appreciate your support. Leo nimeweza kutembelea baharini na kwa bahati nikapatana na mabaharia wawili. So kabla niendelee, wacha niwape muda waweze kujitambulisha alafu tuendelee. Karibuni. Wacha nianze na mkono wangu wa kulia. Karibu.
Mimi najulikana kama Bakari Saidi Mtengo almaarufu Mzee Kibakuli. Mimi ni mwokoaji hapa baharini.
Well, na mwenzangu hapa.
Na mimi kwa majina naitwa Mohamed Bali Chakue, lakini jina ya elimu naitwa Mwanambuzi. Na mimi kama mwenzangu naye asema hivyo hivyo, nami ni hivyo hivyo, nami ni mwokoaji baharini kabisa.
Okay. Maswali mawili matatu ambayo nataka tujadiliane kidogo. Mmesema nyinyi ni waokoaji. Nikianza na huku, hii kazi ulianza lini na umeifanyia wapi? Are you in Kilifi ama kwengine?
Mimi hii kazi nilianzia tu hapa hapa Kilifi kwa sababu mimi karibia tuseme kila siku kunapokucha nashuka baharini.
Mhm, mhm,
Kwa hivyo tatizo linapokwenda kutokea, waweza sikia pengine kama kuna dau limezama.
mhm, mhm,
Sasa tukitafuta msaada wa pengine wa boti, tunapata boti, tunaenda kuangalia wale waliozama, tunaenda kuwaokoa.
mhm,
Sasa tangu hatujapata mafunzo, si tulikuwa tunaenda kuokoa tu wenzetu.
mhm,
Tukisikia kuna tatizo ama tumekuja tu hapa, kuna wageni wamekuja wameogelea, tumeona kuna mmoja wao pengine anataka kunywa maji, tunamuokoa kama tuko hapa.
mhm, mhm,
So wakati tunaendelea endelea, visa vya baharini vikawa vingi, ndio mpaka kuna Waamerika sasa wakawa wanatembea katika hizi fuo za bahari kutafuta vijana ambao wanaishi kwenye bahari kupitia ofisi za serikali na mashirika, watafute vijana ambao watawapatia mafunzo ambao kukiwa na matatizo kama ya kufa maji ili tuweze kupatikana kwa haraka.
mhm, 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 mhm,
Sasa tunashukuru Kilifi pia ni mahali ambapo pia tulipata hiyo nafasi tukatreniwa vijana wengi, lakini changamoto ni kwamba sisi ambao tulitreniwa wengi wetu tuko majumbani.
mhm. Okay. Mm,
Utapata wale ambao wameandikwa kazi kama waokoaji, wengi wao hata ukiwaambia waguse maji wanayoogopa.
mm,
Lakini tunasema he wallah, mimi nashukuru serikali wameweza kumuona mwenzangu, manake yeye huyu kula kwake ni baharini, kuoga kwake ni baharini, ujuzi wake wote ni baharini.
mm, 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 mhm,
Lakini sasa mimi nimechanganya ujuzi, mimi ni mwigizaji, mimi ni dereva, unaona, mimi nafanya vitu vingi nikiwa huko juu.
mm. Okay. Mhm, mhm, mhm,
Sasa nikija baharini ni kwa sababu ya kwamba nimezaliwa hapa na napenda pia kuwa baharini.
mm, mm. Okay.
Sasa mwenzangu yeye amepata bahati, nafikiri kila wakubwa wakishuka anawaona. Mimi saa ingine nimeenda nimefanya vitu vingine huko juu, ndio maana mpaka leo naweza sema tuko hapa na yeye.
Okay. Labda nikuulize bro, mbali na wewe kuwa mwokoaji, je, labda we ni mvuvi ama unafanyaje mbali na kufanya uokoaji?
Mimi kwanza nilianza uvuvi kwetu Lamu, nikapata chanzi nikaja huku Kilifi, ikanichukua na Captain Shalo.
Mhm.
Nikija kule nikaacha bara uvuvi, nikija huku nikapata kazi ya wazungu wa watalii, kupeleka watalii baharini.
Mhm. Mm.
Lakini Mungu ajalia, nikija huku wenzangu wameanza kuchangulia hii volunteer kujisaidia.
Mhm.
Ikitoka emergency wanaenda na wenzangu, tunarudi, lakini hatulipwi, tujitolea tu wenyewe sisi.
Mm. Mm.
Tumeenda mpaka county tukawapeleka malalamishi, tukawa wakubwa fulani wanachukitilia hivyo, tupeka hivi maneno hivi, lakini si uwezo wetu, ni uwezo wa Mungu.
Mm.
Mungu ajalia akatambua hawa watu hawa, Mungu ndo atawalipa.
Mm.
Nikabahatika mimi nikachukuliwa county, sisi na wenzangu tukapata barua na mwenzetu pia tuko pamoja pamoja huu, lakini hakubahatika.
Mm. Mm. Mm.
Ni mambo ya Mungu pia hivyo. Kwa hivyo yeye pia Mungu ampe nguvu, asikose imani kuzungumza mambo mengi, na yeye kuna siku naye barua ataipata.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi nimechukuliwa na wenzangu, sikusoma.
Mm.
Mimi tumba cha tano nitoka shule, mambo mengine pia unipita, lakini sasa mimi nashinda kwa ujuzi.
Mm.
Ni hao sio mwenzangu.
Mm.
Wengine wajua wamesoma form 4 na kwenda kule mwanzo jambo la kwanza wanasema barua form 4, lakini form 4 si huku majini, ni juu.
Mm. Mm.
Ndio mimi nashinda watu kwa ujuzi mita 12 mpaka chini kwa gesi.
Mm. Mm.
Wakubwa akasema lazima huyu jamaa atukuliwe, aje kutukuliwa mimi, akatukuliwa nao wenzangu, tuko kabajuni kama saba sisi, na ni watu madeva chupa tupa sisi.
Mm. Mm.
Ndio Mungu akajalia tukatukuliwa, lakini chanzo ni kuja hapa Kilifi, Captain Shalo ndo anitukua mimi, na mpaka leo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na yeye siwezi kumwacha, na leo mpaka leo tuko pamoja.
Mm. Mm.
Na Mungu ametupa uwezo huyu, hatuyamwata mtu kufa nini, tuko pamoja vile vile mpaka uwezo wake Mungu ndo ashtukue.
Mm.
Lakini pia nashukuru na nyinyi pia watu wa tuko pamoja hapa.
Okay. Kwa hiyo kazi ya uokoaji, je, Okoa mtu ambaye labda alikuwa anazama, anataka kupoteza maisha? Mshajipata kwa hiyo scenario?
Mi kwa upande wangu, si mara moja ama si mara mbili, kwa sababu kule Bofa nishawahi okoa mtoto, mama na baba wao walikuwa wako busy, mtoto akawa ameingia ndani ya maji na nikaona ule mtoto yale maji alikuwa anamzidi, nikamwokoa.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Na pia nishakuja kuokoa mtu na mpenzi wake, walikuwa wamekosana, sasa mmoja akaamua kujiua.
Mhm. Mhm.
Nikaenda nikaweza kumtoa ndani ya maji, alafu nikamfanyia counseling, tukapanda naye juu.
Mhm. Okay.
Ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo na pia nishawahi kwenda kuokota mili nikiwa na mwenzangu.
Okay.
Nafikiri si mwili hata mmoja, mili kadhaa.
Mm. Okay.
Tushaenda kwenda kutafuta mwili tukaukosa, lakini baadaye tukapigiwa simu tukaambiwa umeonekana, tukaenda
Mhm.
Wavuvi.
tukauchukua na wavuvi.
Okay.
Yeah.
Wakati mkifanya hiyo kazi ya uokoaji, je, nyinyi huzama kwa bahari mkitumia nini? Ni nini ambayo mnatumia kufika huko chini? Wakati mkitafuta, kwa mfano scenario ya kutafuta mwili, mnatumia nini mkienda kwa maji?
Hutegemea pale pahali tulipo sisi, huwa tuna ujuzi wetu, hutegemea maji tunapima ile maji tunapima, tunategemea mita ngapi.
Mhm. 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 Mhm.
Tukipima kama mita 20 ama mita 10, mita 10 huwa tutumii tupa sisi.
Mhm.
Huwa kuna watu leo special kama mimi ni mtu wa mita kwenda kwa silpa na hizi glasi, tunatumia hizo mita 10 tunatoa mwili, wenzangu boti kwa hapo, tunakwenda kama watu watatu wanne, tunamshika mwili, tunamfunga kamba, kutegemea ile mwili mpaka umeingia kama ni usiku, tunatoa asubuhi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio kazi yetu, ndio hiyo. Sisi hatutumii kama mambo kama tumepima maji mingi, tunatolewa gesi, ndio wanafanya kazi yao. Sisi tunakaa kando tu kidogo, tuna support tu kidogo, ndio kazi yetu.
Okay. Okay. Na mnapimaje haya maji ndio ujue yana urefu gani? Kwa sababu sielewi, mnaweza nielezea how do you measure the depth?
Sasa sisi maji hatukui mita, tuna mita yetu sisi Kibajuni, tunachukua kamba, tunapeka kamba na mawe mpaka chini, alafu sisi tunapima ile pima moja mbili, ndio tunajua kama mita 20 kama mita 10 tunajua sisi hapo.
Mhm. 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 Okay. Mhm. Oh, okay. Okay.
Sasa sisi tumetoa kamba siku nyingi, tunajua ile maji kama mingi, tunapima ile pima, tunachukua kamba tunaweka chini, tunapima ile mita, kama tunajua hapa mita ngapi, tunajua mita kama 8, tunajua si hangi tupa, tutangia sisi ambao tuna glasi na silpa.
Mhm. Okay. Okay. Mwenzangu umeniambia mbali na kuwa mwokoaji, wewe ni msanii. Labda utuambie huu usanii ulianza lini, ilikuwaje na umefikia wapi sasa hivi?
Mi naweza sema usanii wangu, mi nimeuanza tangu tuseme nilipopata nafasi ya kuingia shuleni, shule ya msingi.
Mhm. Mhm.
So nilipoanza kuona kumbe watu wanaweza kukaa watu wengi kwa pamoja, nikaanza kutengeza skit.
Okay.
Nikawa zile skiti tunafanya kama wakati kuna mkutano wa wazazi, shule zinataka kufungwa, hasa mimi nikawa nafanya skit tangu primary.
Mm. Mm. Mm.
Nilipotoka primary, ni maanake mimi nilifanya kutoka, maanake mimi nilisoma na hii free education hii ya ilikuwa ni ya Kibaki, yes.
Free education ya Kibaki. Mhm.
Hiyo ndo nilisoma, alafu baadaye mimi nikaja nikastop kwa sababu ya changamoto ya kusemwa na walimu, unaona? Nikabidi nikaja nikastop. Lakini baadaye tena nikaja nikaingia katika nani elimu ya wazee.
Mhm.
So nikasoma kama ngumbaru mpaka nikakamilisha masomo yangu sasa ya primary.
Okay. Mm. Mhm.
Sasa nilipotoka primary nikawa sasa na act kwa hizi mikutano kama ya chifu, ili shirika la KEMRI lilipokuja Kilifi likawa linatafuta vijana ambao wanajua kutengeneza skiti ya kufanya mambo ya awareness ya HIV and AIDS.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikawa natengeneza skiti nyingi za HIV and AIDS.
Okay.
Basi nikawa mara kwa mara nafanya zile skiti ili kuweza kunani kuendelea na nani.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay. Mbali na wewe kuwa msanii, mbali na wewe kuwa mwokoaji, ni nini chengine ambacho umeweza kujihusisha nacho?
Mimi ni dereva wa masafa na nimekuwa Kilifi kwa muda, nilikuwa nafanya car hire na pia nimefanya taxi hapa Kilifi na pia nimefanya na kampuni za security Pwani University, nimekuwa askari pale.
Okay. Mhm. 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 Okay. Mhm. Mhm.
Yani nimeng'ang'ana, tuseme tatizo sijui ni nyota ama ni nini, lakini nimeng'ang'ana. Nimepambana sana.
Okay.
Yes.
Labda una ujumbe gani kwa watu ambao, kwa sababu mwenzetu amesema ameshawahi kujipata akiokoa labda wapenzi ambao wamekosana, wazazi wamekuja na watoto baharini, lakini wako busy labda na kitu fulani, wanasahau kwamba wamekuja na mtoto pale. Ni ujumbe gani ambao ungetaka kuambia jamii wakati wakija baharini?
Maanake ujumbe wangu kwanza, mimi kuingia hii kazi ya kaunti, mimi nimetoa hapa mwili hapa biriji, nimetoa mwili mingi sana.
Mhm.
Sasa ile kusema chini mwili mitatu minne ni mingi sana.
Mhm.
Hata sasa hivi pia nikifika nyumbani mimi mwenyewe nikilala kitandani, ile mwili inanijia, wanaruka kitandani, lakini mpaka sasa hii nishazoea kabisa.
Mhm. Mhm.
Na tukifanya kazi kwanza ilikuwa hatulipwi, tukifanya ile moyo, tumefanya moyo kama ile tukifanya wenzangu, mboni sasa hii tuko kaunti sasa tulipe, lakini sasa hii tunamshukuru Mng'aro na Kalama Weu amefanya bidii pia. Sasa hii tunalipwa na Ng'aro, hatuna shida za kaunti. Ukisikia mtu sema kaunti hailipwi ni mrongo, tunalipwa kaunti. Hospitali pia mwenyewe tukiwa tumeumia, watoto wangu, bibi yangu, tunasimamiwa na Ng'aro sisi, tumepoa SHA hapo. Nashukuru sana kwa Ng'aro, Mungu ambariki kabisa.
Amen. Labda mwenzangu uko na ujumbe gani kwa watu wakati wakija baharini ama wakija na watoto, unaweza kuwaambiaje watu?
Mi naweza kusema ni vizuri kabla utembee katika fuo hizi zetu za bahari utafute mwenyeji, kwa sababu kama sisi ambao tumekaa katika huu fuo, mimi katika huu fuo wa bahari kila mahali napajua historia yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anaweza kuambia hapa kuna watu wangapi walikufa, hapa unaweza kuogelea ni safe, kuna wakati ambapo hapa maji pengine yako hali gani.
Ndio,
Kwa hivyo katika mgeni yoyote ambaye anatembea katika hizi fuo za bahari ni vizuri akitafuta mwenyeji ili aweze kumhakikishia usalama kwamba hapa mahali pako pazuri, kwa sababu katika hii bahari ni moja, lakini iko na vituko vyake ambapo mimi mwenyewe naifahamu zamani, lakini pia naiogopa.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna mahali naipa heshima yake, kwa sababu kuna muda fulani ambao haya maji huwa ni makali,
Mhm.
ndio,
kwa hivyo yanataka hata kuogelea kwake kuna kuogelea kwa mbinu fulani fulani, ambapo mimi nikishaona hayo maji kama yako kasi katika mgeni, siwezi mruhusu aogelee.
ujue
Mhm.
Na bado kuna sehemu kama huko Bofa, kuna mahali ambapo ukifika maji huzunguka.
Mhm.
Unaona, kuna mahali ambapo ni hatari sana hapo, kivyo vyote hapo, we uwe baharia usiwe baharia, lakini ukipatana na hapo lazima utakunywa maji.
Okay.
Sasa mahali kama hapo we huwezi pajua.
Mhm.
Kwa hivyo nipatana na mwenyeji kama mimi, nikwambie mahali kama hapa tusiogelee, na kama tuna lazima kuogelea hapa, basi tuogelee, lakini tukae mita fulani na hapa, kwa sababu ni mahali ambapo maji yanazunguka, na ukifika basi we mambo yako huwa story
Mhm. Okay. Mhm.
kweli
imeisha.
Okay.
Yes.
Unayetuangalia, unayetusikiza, tuwe makini sana wakati tunapokuja baharini. Wazazi tunapokuja na watoto, tujaribu kuwa makini na tuwaangalie, hata ijapokuwa tunataka ama tunatamani wajue kuogelea, lakini be very careful, kwa sababu zile dakika 2 ambazo utaeka macho kando na yule mtoto, basi huenda ukampoteza, kwa sababu maji pia hayana mwenyewe kama tulivyoambiwa. Kwa hivyo tuwe makini sana na tujihadhari. Tumeambiwa ukija baharini tafuta mwenyeji ama mzoefu wa maji, kwa sababu unaweza jipata kwa shida.
Vuliza vuliza kama sisi.
Na hatutaki kupoteza watu zaidi, kwa hivyo tuweni makini wakati tunapokuja baharini.
Hapa pia ni hapa pia ni kubaya pia hapa tulipo pia ni kubaya maji pia, kwa sababu hii bahari yote ilikuwa hapa ni deep, watu wengi pia wamekufa hapa. Na mimi mwenyewe kazi yangu niko hapa, mimi naangalia macho hapa, nikimwona ni mgeni hapa amekuja, huwa siwezi kukubalia.
Mhm. Okay.
Na saa hii pia nashukuru pia namba nyingi zinaingilia mimi pia ni mwokoaji, nchi nataka kufundishwa na mfundisha mai mimi kabisa. Jina langu ni hilo tu, angu ni hao.
Okay. Asante sana na usisahau kusubscribe, like, share and comment. Bye.